Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, na karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Leo nataka nizungumzie jambo moja muhimu sana ambalo unakuta watu wengi tunakuwa tunafanya, alafu tunakuwa hatuelewi linaenda kwa mfumo gani. Kwa maana kwamba na unakuta hatupati matokeo katika hilo. Watu wengi tunakuwa tunaamua kutengeneza namna zetu. Tushatengeneza namna zetu ambazo tunaziona sisi kuwa ni sawa, alafu tunataka kumshawishi Mungu aweze kuona kile tulichofanya, alafu Mungu aweze kutuona kwamba sisi labda ni righteous, sisi ni wa haki sana, sisi ni hivi na hivi, kwa namna zetu ambazo sisi tunakuwa tunafikiri tukizifanya hizi, Mungu atafanya jambo fulani, lakini unakuta matokeo hupati kama yanavyotakikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikupe namna nzuri ambayo unaweza ukaifanya au unaweza ukaioperate ili uweze kupata matokeo chanya na uweze kumfurahia huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Swala la kwanza na la msingi sana ni wewe, Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka mahusiano yako na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko wewe unapokuwa unataka kufanya mambo yako afu unataka Mungu abless, Mungu abariki kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kikubwa kutoka kwako, anataka moyo wako. Hali ya moyo wako ipoje? Mungu unamuonaje? Mungu umemweka nafasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukishajaa ndani, pendo la Mungu likakaa ndani yako wewe, ndipo hayo mambo mengine unayotaka kuyafanya yale ni matokeo ya kitu kilichokuwa ndani. Maana Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mungu akiwa amejaa ndani yako, hutaona shida kufanya jambo lolote kwa ajili yako ambalo anakuwa amekuagiza ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mfano mmoja kwenye Biblia, kuna yule Farisayo. Yeye alikuwa ameenda kwa Yesu, anamwambia Bwana, mimi huwa natoa sadaka, mimi ninafunga mara ngapi sijui kwa wiki, ninafanya hiki na hiki, eh? Yesu akamwambiaje? Sawa, it's okay. Lakini hebu kauze kila kitu ulichonacho uwape maskini. Yule Farisayo anaambia nini? Alikunja uso. Kwa sababu gani alikunja uso? Yeye alikuwa anafanya vile vitu kwa nje, kwa mafundisho ambayo alikuwa anaona yeye ni sahihi. Mungu hakuwepo ndani yake, kwa maana yeye moyo wake ulikuwa kwenye vitu vya nje, lakini Mungu ndani hakuwepo. Kwa maana Yesu alichokuwa anazidi kumsisitiza yule mtu ni kwamba Mungu kama akimpenda ndani, yule Farisayo akimpenda Mungu kutoka ndani, akapata mafunuo ya Mungu kutoka ndani, swala la kufanya kitu chochote Mungu anachokuwa na kuagiza kwako si shida, kwa sababu Mungu anatupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Anataka vile vitu ambavyo vinakuwa vinashikilia mioyo yetu visiwe, tusivipe hiyo nafasi, lakini tumweke yeye awe wa kwanza katika mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la msingi na la muhimu, Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka mahusiano ya kwako na yeye. Wewe unamjua Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kwamba Mungu ameshafanya kila kitu kwa ajili yako, lakini wewe unaenjoy katika ile neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu Kristo alishamaliza yote pale msalabani. Kwa upendo wa Mungu, Mungu alishamtoa mwanae Yesu Kristo ili aje kufa kwa ajili yetu. Kwa Mungu anatupenda zaidi kuliko sisi tunavyokuwa tunajaribu kutengeneza doctrine zetu. Mimi inabidi nitoe. Nikishatoa hiki na hiki Bwana, nikiwapa maskini, nikiwapa yatima, Mungu ataniona kwa atanisema kwamba mimi ni mwenye haki sana. Mimi nikishafanya hiki na hiki, Mungu ataniona kwamba mimi sawa, lakini Mungu anachotaka, anataka moyo wako. Anataka mahusiano kati yako wewe na yeye. Yale mahusiano kati yako na yeye ndo ambayo yataleta mazao, yataleta matunda. Mungu anataka ubora wa matunda ndani yako, sio matunda tu ili mradi unajitungia. Mungu anataka matunda. Kama yeye ni mzabibu, Baba ni mkulima, sisi ni matawi. Kwa hiyo anataka matunda, anataka tuona tukinuruika kutoka kwake. Kwa sababu kama sisi wote tunatokea kwake, inamaanisha sisi tuwe tuzae kutokea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusianze kutengeneza vitu fulani fulani tuweze kumshawishi Mungu. Si sawa, tunakosea. Ila Mungu ndani yetu sisi akikaa na yeye akiwa mkubwa kwetu, tukampa nafasi ya kwanza, nafasi kubwa, hivi vitu vingine vinakwenda. Ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji kwa ujumbe ambao nimeusema, na Mungu akujalie uweze kupata kitu, uweze kujifunza, uweze kupata mafunuo, ili tuweze kuenenda na kuenjoy utukufu wa Mungu ambao anakuwa ametupa pale baada ya kumtoa mwanae Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ndugu mtazamaji, usisite pia kama utaona ni vyema kusubscribe, pia kuweza kushare kama inawezekana, pia kutoa comment ili tuweze kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa ndugu mtazamaji. Hallelujah.